Wikendi iliyomalizika tumetoka kushuhudia game ya Super Bowl. By the way, Mtanzania Idris Sultan alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao walialikwa kwenda kushuhudia hii game. Sasa Super Bowl hii ni game ambayo inachezwa kwa ajili ya kumtafuta mshindi wa NFL ama National Football League. Hii ni ligi pendwa sana nchini Marekani.
Ligi.
Kwa hivyo ili kumpata mshindi basi kuna hii game ya Super Bowl ambayo kwa mwaka huu imewakutanisha mshindi wa American Football Conference AFC ambaye alikuwa ni Kansas City pamoja na National Football Conference NFC ambaye alikuwa ni San Francisco, na San Francisco ameweza kupoteza.
Francisco.
Kwa hivyo Kansas City ameweza kuibuka mshindi katika game hii ya Super Bowl. Kwa hivyo kiufupi, ukisikia Super Bowl basi ni game ama mechi ambayo inachezwa ili kumpata mshindi wa NFL ama National Football League, moja ya ligi pendwa sana nchini Marekani.
Kansas. Yes.
Sasa Idris Sultan alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao walipata nafasi ya kuhudhuria ama kualikwa kwenda kushuhudia mchezo huu, na aliposti yeye mwenyewe siku ile wakati anaondoka hapa kuelekea huko. Game hii by the way imeweza kuchezwa huko Miami, kwenye uwanja ambao unaitwa Hard Rock Stadium, Miami Gardens. Umeona eh? Kwa hivyo mchezo huu umechezwa hapo, na kwa haraka haraka attendance ama watu ambao waliweza kuhudhuria kwenye mchezo huu ni watu 62,417. Katika hii list Idris Sultani vile vile yupo hapa ndani.
Wengi sana, wengi sana.
Yes.
Unajua ukiangalia idadi ya watu zaidi ya watu 50,000 wamehudhuria hapo. Ni mchezo ambao kwa haraka haraka hapa Tanzania unaona kabisa hakuna ambaye hata ukimwekea anaweza akacheza au kajaza uwanja, lakini kwa wenzetu unaona kabisa ni mchezo ambao upo na watu wengi, ndio maana pia umekusanya mastaa kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Yeah. Of course tunaweza tukajaza, lakini kwa mantiki ya kiingilio cha game kama hii ya Super Bowl unaweza kuelewa kwamba Watanzania kwa kweli kwa hali yetu ya kiuchumi kwa hapa ni ngumu, kwa sababu nilikuwa naangalia moja ya video ambayo ameweka Idris Sultan kwenye akaunti yake ya Instagram, anasema kwamba tiketi ya bei rahisi ni dola 3,000, yani kibongobongo tungesema vile viti vya mzunguko ni kama milioni 7 hivi kasoro, unaona.
Yeah. Ataingia nani? Yeah. Milioni kama 7 hivi. Yaani ni wale wazangu na mia yani.
Wale wananchi wa kawaida hapo, sio VIP wala VVIP, unaona eh?
Oya. Milioni kama 7 hivi.
Milioni kama 7, hiyo ni tiketi ya kawaida. So kwa unaweza kupata picha kama hiyo ni tiketi ya kawaida, tiketi ghali itakuwa bei gani?
Se.
Na wameingia watu 62,417. Piga mahesabu hapa, kama tu tungekuwa tuna bei ya kawaida kwa milioni 7 kasoro kwa watu wa 62,000 ni hela kubwa sana, umeona.
62 milioni 17. Se.
Lakini hiyo sio story kubwa, labda tu nikupe kidogo kuhusiana na hii.
Mchezo umeingiza hela.
Kingine unachotaka kufahamu kuhusiana na game hii ya Super Bowl kwamba kwa mtu yoyote ama kampuni yoyote ambayo inataka kuweka tangazo kwenye mchezo huu, ina maana tangazo lako lionekane kwenye zile billboards pale na nini, TVs zinazokuwa zipo uwanjani.
Yeah. Yaani ile yanapita na kuondoka matangazo vile.
Yes, tangazo la sekunde 30 basi lazima utalipia dola milioni 5.6.
Du.
Tunazungumzia zaidi ya bilioni na ushee huko ya Kitanzania, unaona eh?
Yeah, bilioni na kuendelea.
Yes, bilioni na kuendelea huko.
Hiyo ni chini ya dakika. Yaani okay, do, se.
Sekunde 30. Yes. Kwa hivyo unaweza kuona kwa kiasi gani pengine watu wanatengeneza hela nyingi sana. By the way, story kubwa ni Idris Sultan kuweza kualikwa kwenye game hii, moja ya game kubwa sana ambayo ina heshima kubwa vile vile nchini Marekani. Ukiacha NBA, NFL ni ligi ambayo inapendwa sana, na Super Bowl ni game ambayo inakutanisha mastaa karibia wote, A-list ya mastaa wote kutoka Marekani watu utawaona hapa na nchi zingine mbalimbali ambazo wanaalikwa.
Yeah, NFL.
The same as Idris Sultan ambaye alialikwa vile vile kutoka Tanzania. Umeona Mayweather, bondia tajiri zaidi na mwanamichezo tajiri zaidi duniani alikuwa.
Yeah. Kuliko.
Hali ya hewa ya Mei hiyo hapo. Hali ya hewa ya Mei hiyo hapo. Kuna watu wananishangaa.
Count it for me, not hold it.
Yeah, count it for me. Baba, tupa basi hizo hela. Ah. Kuna hela ameshika hapo. Sasa nataka azitupe. Mimi niko hapa na wabongo. Hapo ni nyingi. Yo, anatupa hela.
Watch out, guys. Watch out, guys. Please, watch out.
Hapa, hapa. Just here. Oh, ngoja, ngoja, ngoja.
Well, sasa umetazama kwenye hiyo video Mayweather alikuwa amezishika hizo hela, design kama akawa anataka kuzimwaga hivi, unaona eh? Sasa Idris anasema rusha hapa, rushiana hapa na nini. Unajua tena tambo za Mayweather, yes.
Utani, yeah.
Amekuwa ni mtu ambaye anatembea sana na hela katika maeneo yake mengi ambayo anaenda, basi kitu kikubwa ambacho atakuwa nacho ni pesa za kutosha, na unaona kabisa hapo juu alikuwa amesimama na timu yake na nini.
Lazima kidogo
So angalia hata Idris kuweza kukaa hapo ni heshima kubwa ambayo amepewa kwa kualikwa, ndio maana unaona amekaa sehemu ambayo watu wazito wamekaa, unaona eh?
kuna watu wazito, watu wazito. Unajua kitu kimoja ambacho wakati unazungumza nikawa nawaza kwa hapa nyumbani, nadhani wapo ambao wanaelewa kwamba Idris ni mkubwa sana.
Yes.
Yaani wapo wanaelewa, ila kuna watu ambao naamini hawaelewi pia kama Idris ni mkubwa sana. So kupitia hili naamini kwa sasa hivi watu wanaweza kuelewa na kuvuta picha kabisa na kwa jinsi gani kijana huyu kupitia tuseme Big Brother, lakini pia hata sanaa yake hii, unaona kabisa watu wanaona ambacho anakifanya, watu wanaheshimu, unaona.
Yeah. Yeah. Wana respect.
Kwa hiyo kuitwa kuwa kama mtu ambaye amekwenda kushiriki au kuangalia tuseme, kati ya watu ambao wamealikwa kutazama mchezo huu ni heshima kubwa sana, unajua, kwa sababu walikaa chini kama kamati wakaona kabisa kijana huyu kutoka Tanzania anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kuhudhuria mchuano huu.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa ni kwa jinsi gani ana ukubwa na ushawishi.
Yeah.
Lazima uwe na ukubwa, uwe na ushawishi, uwe na kitu. Kwa hiyo nadhani kupitia hili sasa kuna haja ya kuona Idris sio wa mchezo mchezo, si mtu wa kumchukulia chukulia poa, japokuwa ni mtu wa masihara.
Yes.
So unaona anaweza akachekesha ukamchukulia poa, unaye nini?
Ni kazi yake, comedian. Yeah.
Kumbe kuna watu wanamchukulia, yani wanamchukulia ni mtu fulani wa tofauti sana, mtu mwenye heshima yake.
Yes. Na unafahamu kwamba hii ni kama opportunity ama fursa kwa Idris, kwa sababu niliona kuna picha alikuwa na post juzi kakutana na comedians wale wakubwa, kwa mfano wale YouTubers, nimemwona King Bach kakutana naye, kakutana na wachekeshaji wengine.
Yeah. Kidogo mmoja anaitwa James, nimemsahau kidogo, anavaa miwani hivi, ni maarufu sana, ni comedian.
Okay.
Nimemsahau jina lake, lakini pia alikuwa naye akapiga naye picha. Yeah.
Yeah, kwa hivyo unaona kabisa amepata opportunity ya kukutana na wale mastaa wakubwa Hollywood na nini. Na nilikuwa naangalia moja ya video zake ambazo alikuwa amepost hapa zinazomuonesha akiwa uwanjani kutazama game hii ya Super Bowl. Alikuwa anamuonesha Kevin Hart, alafu akasema hivi, namtafuta, unaona eh? Unaona ni mtu ambaye kabisa ameona hii ni fursa, na kwa kweli hata wewe unapopata nafasi ya kwenda kwenye eneo kama hili hawakuchukulii poa poa. Hata mastaa ambao unakutana nao nao wanakuona kwamba ni mtu fulani ambaye kidogo una heshima na thamani. So utakavyoweza kujiintroduce mwenyewe ni kama mwanya mwingine wa kuutumia kibiashara. And I'm very sure kwamba kwa kiasi kikubwa sana Idris hapa kuna kitu atakuwa amekifanya, connection na nini, kwa sababu sio kwamba jambo hili litalipuka leo utaanza kuona sijui ameanza kuact movie Hollywood.
Yeah. Kabisa. No.
Hapana, inaweza ikamchukua miaka kadhaa, lakini hii ni kama hatua vile vile ya kumsogeza mbele, kuzidi kufahamiana na watu, kutafuta connection na vitu vingine kama hivyo.
Mipango
So big shout out kwa Idris kwa sababu tunaamini anachokifanya kinaonekana, that's why ameweza kualikwa kwenda kutazama mchezo huu.
Na ametusumbua. Kama kutusumbua.
Insta kidogo palikuwa ukipita kwenye Instagram yake ni kama ulikuwepo Marekani unatazama hii game live, unaona eh?
Yani ametusumbua sana, nimependa.
Kwa sababu amekuwa akijitahidi sana kuweka updates ya kile ambacho kinaendelea, kila kitu kipo kwenye page yake.
Yeah. Unajua baada ya rais wa Marekani kusema kwamba Watanzania hawatapewa ile green card ya kukaa kule, yeye alikuwa tayari ipo na yani yupo kule kwa hiyo alisumbua sana kwamba yeye amepewa visa.
Yeah. Alikuwa kule, taarifa zimemkutia kule, yeah.
Kwa hiyo akawa anapewa ile ngoma ya ni Young Dee nadhani ile ni na Vikenzo
Oh, no, ni na Vikenzo. Wamenipa visa.
kapewa visa. Kwa hiyo akawa anasumbua sana. Kwa hiyo unaona kabisa nafasi hii ameitumia vizuri, lakini hawa wanagharamia kila kitu, kama wakikuita usafiri, msosi nini, malazi nini.
Yes. Kila kitu. Utalala wapi? Yeah.
Kwa hiyo ni bata, yani ni bata juu ya bata.
Yes.
Jamaa amekula bata.
Sana.
Hatari.
Big shout out kwa Idris. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kimeweza kuvutia ama kimeteka hisia za watu wengi kuhusiana na mchezo huu wa Super Bowl ni performance ya shemeji yetu Shakira. Unafahamu mashabiki wa Barcelona, Gerard Pique ni mchezaji wetu na Gerard Pique ndo mume wa halali wa Shakira.
Shakira. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo Shakira na Jennifer Lopez ama J-Lo walikuwa watumbuizaji kwenye usiku huu mkubwa kabisa katika game hii ya Super Bowl.
Yeah, J-Lo.
Wamefanya amazing ama performance ya kihistoria sana.
Alafu mara nyingi Shakira amekuwa ni mtu ambaye katika matukio kama haya, iwe ni michezo, yani amekuwa ni mtu ambaye katika michuano mingi anaalikwa.
Anaalikwa.
Unaona kabisa ni mtu ambaye katika kuperform kwenye michezo yuko vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo alinogesha, kama ni mboga basi aliikolezea kidogo vindimundimu na chumvi chumvi, basi mambo akawa vizuri.
Nilikuwa naangalia kuna muda walichanganya kama ladha fulani hivi za Kiafrika.
Yeah.
Kuna midundo, I mean, vimelodies ama vitoni fulani vilikuwa vinapigwa vya Kiafrika zaidi.
Yeah.
Yani the way ambavyo wamemix ile performance yao, kuna muda zikawa zinapigwa hizo na nini. So ilikuwa ni kali sana. Kama hujaweza kubahatika kuitazama, wameweza kuweka kwenye YouTube, nadhani kuna baadhi ya channels wameupload hiyo performance na nini. Nenda kaitazama, kwa kweli imekuwa ni amazing sana. Shakira ambaye wengi tunamfahamu ni muda mrefu sana hajasikika kikubwa hivyo, unaona eh? Though anafanya, lakini ule ukubwa ambao ulikuwa nao zamani watu wakitegemea kuona mabalaa, labda nyimbo zina hit mpaka huko Afrika na nini.
Yeah.
Kama umfuatilii basi unaweza kuona kama yupo kimya hivi, unaona.
Alafu watu hawazeeki, wako vile vile yani.
So yeah, hawazeeki kabisa. Yeah, wameweza kufanya mauaji mazito sana kwenye game hii, J-Lo na Shakira.
J-Lo ukimuona, muona Shakira, kile kiuno Shakira bado kinafanya kazi. Kiuno kipo ndugu yangu, hujakiona kile?
Amazing, yeah.
Au unagi viuno hiyo unavaga
Nakumbuka kipindi ambapo wanafunga ndoa, Gerard Pique kidogo akawa performance yake uwanjani inapungua.
Ne. Ilipungua, lazima ipungue.
Watu wakasema bwana, viuno vya Mkolumbia vinakuchanganya.
Panga boy ile mzee, ile panga boy lazima kidogo magoti yaishe maji.
Anyway, una mtazamo gani?
Hatari sana.
Umeitazama hii game ama kipi ambacho unakizungumza? Lakini una neno gani la kumwambia Idris Sultan? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.